Mwezi ambao ulikuwa bora kwa Gwambina ni ulikuwa ni mwezi Machi tu, mwezi ambao kocha wao yule Mohamed Badu alikuwa ni kocha bora wa Yeah.
Wa mwezi. Na aliondoka.
Na aliondoka na
Yaani ni kama alivyoondoka bado, maana wakati anaondoka timu imepoteza mechi tano mfululizo.
Yeah, of course.
Na alivyoondoka hakuna kitu ambacho kilibadilika.
Hakuna kitu
Kilichobadilika labda ni technical bench kwamba kuna Marekani amekuja kocha
Marekani yo yo. Lakini ukiangalia bado hakuna kitu kipya ambacho wamekifanya kwenye matokeo ya uwanjani, lakini pia hata aina ya mpira wanaocheza bado umebakia kuwa vile vile. Kwa naangalia matokeo ambayo amepata Gwambina amekuwa sio mazuri sana kwa upande wao, na ndio maana sasa hivi wana struggle hata kupata matokeo pia kwenye mechi ambayo wanacheza dhidi ya Dodoma.
Okay, ni predictable game.
Kwangu mimi no.
No.
Sio rahisi kuweza kuitabiri.
Hebu tuwasikilize wahusika wenyewe. Katibu wa Gwambina anaitwa Daniel Kerai, yeye mwenyeji kiujumla. Maandalizi yapoje?
Kitu kiko katika sehemu yake sahihi na kwa wakati sahihi. Psychologically imeangaliwa vizuri, maandalizi mengine madogo madogo kwa ajili ya mechi yote yamekamilika. Kuna namna ambayo itakufanya tuingie kwa maana ya uoga, sisi tuingie kwa maana ya kwenda kupambana na kuhakikisha tunapata zile pointi zao. Mambo yetu yote yako vizuri, tutakuwa na kisingizio kwa mazingira tu ya kawaida. Tumejipanga vizuri na tunaamini tutafanya vizuri.
Huyo ni Daniel Kirai, katibu mkuu wa Gwambina FC. Lakini upande wa Dodoma Jiji tunaye Moses Mpunga. Huyu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano upande wa Dodoma Jiji. Wao maandalizi kiujumla yapoje kwenda kuwakabili Gwambina? Ni Gwambina Stadium kule, si ndivyo?
Yeah,
Mechi ngumu sana, Misungwi.
Yeah, kabisa.
Wachezaji ni nzuri, wako fiti, physical fit kwa ajili ya mchezo, na kama unavyofahamu tumetoka kucheza mchezo dhidi ya KMC, tumepata matokeo mazuri, kwa hiyo wana ile morali ya kuendeleza hilo wingu la ushindi ili tuweze kujihakikishia nafasi ya nne kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kiujumla, Lenos Mwambosi, Dodoma yupo ugenini, Gwambina anahitaji alama. Kisaikolojia Gwambina hawapo sawa, hali ya kujiamini imepungua zaidi. Recent performance of course si salama sana, inaweza ikawa ni advantage kwa Dodoma.
Si advantage kirahisi hivyo. Kwa namna nafasi waliopo Dodoma, Gwambina ni nafasi ambayo unaweza kusema wakipoteza mechi moja tu inaweza kwa kwao ikawapa mkono wa kwaheri, kwa sababu kwa mechi ambazo wanaenda kucheza away ile pale pia lazima ujipange. Unacheza na Mbeya City ambaye naye anatafuta alama ili aweze kujinasua katika kushuka daraja. Kwa hiyo Dodoma Jiji asichukulie kirahisi, licha ya kuwa Gwambina wamekuwa hawana performance nzuri, wamepoteza mechi kadhaa, lakini naweza kusema bado wana kitu wanaweza kukifanya siku ya leo. Ina maana katika asilimia zilizopo kubwa au asilimia kubwa nyingi, wao wanaweza kujipanga vizuri wakafanya kitu pia. Mechi za away huwa zinakuwa zina vitu vingi sana, hususan tunavyokwenda kumaliza ligi. Kwa hiyo kuna vitu vingi huwa vinajitokeza, kuna mambo mengi yanajitokeza. Kwa hiyo ukiwa nyumbani kwako wewe upambane uchukue point tatu muhimu. Kwa Dodoma Jiji nafasi walionayo pointi 42, unaweza ukasema wapo katika mazingira ambayo ni mazuri. Wenyewe wanachopambania zaidi labda pengine kutafuta top 4 ambayo pia kwao inaweza pia ikawa ni ngumu kutokana na watu ambao anakimbizana nao, nikizungumzia Biashara United ambaye ana pointi 49. Kwa Gwambina, kwa mazingira yaliyopo, unaweza ukasema siku ya leo ni sehemu ambayo ya kupata pointi tatu muhimu ili pia kuamsha ari kwa wachezaji pia kwenye mechi zijazo ambazo anaenda kucheza away dhidi ya Mbeya City na Tanzania Prison.
Okay. Saa 9:30 alasiri Juni 25 ni Ijumaa.
Kabisa.
Maana kitaja hivyo unaona kama siku ni ndefu.
Unaweza kwenda mbali sana.
Inaonekana ni mbali sana. Si ndivyo?
Sio kutupelekea nusu fainali yetu mbali.
Lakini pia mechi ya Azam dhidi ya Simba hii ni Juni 26 Jumamosi saa 9:30 alasiri. Na hii inapigwa uwanja wa Majimaji Songea kule mkoani Ruvuma.
Yeah, kabisa.
Si ndio?
Yeah.
Maandalizi wao kiujumla yapoje? Hasa meneja wa uwanja wa Majimaji Gabriel Mosile anatuambia kiujumla maandalizi yalivyo.
Kwa basically mtu kiwa popote hapo kunaenda anakuambia wewe bwana Mngoni unatokea Songea. Kumbe kuna mtu anatokea zake Namtumbo, kuna anatokea Mbinga, maybe anatokea Tunduru. Lakini yote kwa yote nasema kwa sababu ishakuwa basi inabidi tuishi nayo.
Okay, wadau kiujumla wao wamepokeaje hii mechi ya Azam dhidi ya Simba nusu finali kombe la TFF kupigwa Majimaji Stadium Songea kule mkoani Ruvuma?
Jina naitwa Ali Mohamed.
Kuja kuwa bora sababu wao tunatarajia timu mbalimbali.
Haya, Wakazi wa Ruvuma kule.
Yeah.
Maji Maji ishashuka daraja.
Yeah, tupo daraja la pili.
Mpo daraja la pili.
Shashuka.
Watu wanamisi mechi za ligi kuu.
Yana kizuri ni kwamba inaanza kucheza mechi ya kombe la TFF. Lakini kwa taarifa zangu mimi za ndani ni kwamba KMC nao wanataka wapeleke Simba hapa.
Acha bwana, mechi yao eh?
Tarehe 7 itakuwa. Lakini ni taarifa za chini sana.
Za chini.
Kwamba bwana KMC nao wanaweza akawapeleka Simba pale pale.
Watu wanataka mapato. Nimefurahishwa juzi hapa. Mechi ya Polisi Tanzania dhidi ya nani hao?
Ya mnyama pale CCM Kirumba.
Ya mnyama. Nimeona watu wa Mwanza wamemisi football.
Ya kabisa.
Short inaweza kusema hivyo. Wamemiss football. Pesa nyingi zimepatikana. Vilabu vinanufaika kiuchumi. Hii Songea linaenda kutokea. Si ndivyo?
Ya kabisa.
Nafikiri kuna haja vilabu kama hizi sheria zinawaruhusu kikanuni.
Ya kabisa.
Ulisema kwa msimu mechi ngapi?
Mechi mbili ambazo unacheza nyumbani.
Mechi mbili eh? Mechi mbili, si ndivyo?
Ya zile ndizo ambazo unasema unaweza ukachagua sehemu ambayo unaweza ukaenda kucheza mechi zako. Ya bara msimu wa mwaka 2017 2018 ni moja kati ya timu ambazo zilikuwa kwenye top 10 za kuingiza pesa nyingi wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani, kwa sababu rekodi kwenye msimu ule Simba alikuwa anaingiza pesa nyingi, aliingiza kama milioni 380, lakini Yanga aliingiza milioni 257, akafuata Lipuli, akafuata Singida United, Singida ya moto ile kama unakumbuka.
Of course.
Mbeya City kwenye nafasi ya 5, Mbao kwenye nafasi ya 6, Majimaji wanalizo aliingiza milioni 49 kwenye uwanja ule wa nyumbani wa Songea.
Nyumbani.
Kwa hiyo ni moja kati ya sehemu ambazo kama ni swala la football watu wana mahaba nayo. Yaani wanapenda football lakini tu imekosekana timu ambayo inaweza ikawapa furaha.
Okay, tunafahamu issue ya sajili. Jana ilikuwa juzi niliwaambia kwamba Nabi aliwaonya viongozi wa Yanga. Issue nzima ya sajili wanatakiwa kuwa serious, kuwapata wachezaji ambao wanaweza kaendana na majukumu walionao Yanga msimu ujao, kuendana na hadhi ya mashindano ambayo wanashiriki. Moja ni kuhakikisha kwanza wanapata nafasi ya kwa mabingwa kwenye michuano ya ndani, aidha ligi kuu au kombe la TFF.
Au kombe la TFF.
Lakini pia imekuwa confirmed kutokea TFF tunapeleka timu 4 Tanzania. Katika mataifa 12 yanayopeleka timu 4, Tanzania ni miongoni.
Ya kabisa.
Sasa maandalizi kiujumla, na juzi tulikuwa tunajaji hapa, uwezo wa kukipu zile alama bado tunao.
Zile alama zetu 27.5 ambazo tunazo.
Nikauliza kwa nini mara nyingi vinafeli vilabu, mkasema mara nyingi inakuwa ni issue ya maandalizi. Sasa maandalizi ni kuanzia sokoni, friendly match pamoja na tournaments ambazo nyinyi mnacheza zinakidhi ama zinajaribu kushawishi ushindani wa kile ambacho tunakiona michuano ya kafu, si ndivyo?
Ya kabisa.
Haya, tunarudi kwenye swala la usajili. Ameenda kushuhudia mechi nini na nini, si ndivyo?
Naliangalia mechi moja ilikuwa inachezwa Napsa na Nkana Red Arrows.
Yes.
Ya ile ambayo Napsa alishuka daraja.
Kuna wachezaji akawa anajaribu kuangazia. Tumezungumza na wadau kiujumla, tutakuja kuzungumza kwa kina huu utaratibu wa usajili ambao umefanyika, of course unaendelea kufanyika nchini Tanzania misimu baada ya misimu, si ndivyo? Tunajaribu kutizama na kufuata ripoti za makocha ama scout zenyewe zinakidhi kile ambacho tunakiona uwanjani. Tumeona kina Sarpong wamekuja na wengineo, si ndivyo?
Ya kabisa.
Msikilize Ali Mayai yule.
Wachache wachezaji ambao huwa wanasajiliwa kutokana na mapendekezo ya kocha.
Kwa mchezaji ambaye anagombania tuzo ya mchezaji bora. Lakini pia kuna usajili ambao alifanya Chelsea. Kwa mfano, usajili ambao Chelsea alifanya wa Fernando Torres. Alitoka Liverpool akaenda Chelsea. Maana yake ni kwamba ametoka kwenye the same league, unategemea kuona kwamba performance yake ambayo alikuwa nayo kwenye klabu ya Liverpool maybe anakuja pia kuifanya kwenye timu ya Chelsea, kwa sababu anacheza kwenye timu ambayo ina level zile zile. Maana yake Liverpool na Chelsea hizo zote kwa unaweza kutenganisha kwa kiasi kikubwa kiasi hicho, japo kila mmoja na mafanikio yake ambayo ameyapata, lakini pia anakwenda kucheza kwenye ligi ile ile EPL, anaenda kucheza, ametoka Liverpool ameenda pale, lakini bado unaona alishindwa kufanya kazi kwenye ile club. Muda mwingine usajili unasema pia kuna muda unategemea na mchezaji na unacheza kwenye position gani. Nisikia moja kati ya makocha anasema kwamba unakuta wewe kwenye ripoti yako umehitaji kusajiliwa striker. Then kwenye usajili wanakwenda kuletea winga.
Winga.
Wewe ndio unalazimika sasa umbadilishe ile winga awe striker.
Awe striker.
Kitu ambacho vigumu.
Inatokea hiyo.
Yeah, of course inatokea.
Ameongea kiufundi.
Yeah, of course ni vitu ambavyo vinatokea kwenye football. Sawa, nitambadilisha atoke kwenye eneo la winga aje acheze kama striker. Sasa hiyo ni vitu viwili. Anaweza akaja akafiti kwenye ile eneo au asifiti kwenye ile eneo. Sasa hiyo ni kazi ambayo inategemea pia na akili ya mchezaji mwenyewe, uwezo wake wa kupokea Maagizo kutoka kwa mwalimu. Maanake itamlazimu mwalimu kufanya kazi ya ziada ili kuweza kumconvert yule mchezaji kutoka kwenye nafasi ambayo alikuwa anacheza awali kwenda kwenye nafasi nyingine. Lakini ukirudi pia kwa aina za sajili ambazo nafanya Tanzania kwa mfano, mara nyingi tumekuwa tukifanya sajili ambazo tunasema sio zile ambazo zinakuwa na tija ya moja kwa moja. Unaweza kusema sasa hivi kwa Tanzania kwa mfano sajili ambazo zimekuja na kulipa, maybe unatoa mifano ya wachezaji wachache sana. Yacouba Songne kwa upande wa Yanga, Tuisila Kisinda, Tonombe Mukoko. Hao ni wachezaji fulani ambao wameingia kwenye klabu ya Yanga na wamekupa kile kitu kizuri zaidi kwa ajili ya timu, na unaona timu inapata manufaa kutokana na aina ya wachezaji wale. Lakini si wote kwamba tulimuona Tonombe Mukoko maybe akicheza au tulimuona Tuisila wakati anacheza, lakini wamekuja wameendana na mazingira ya Yanga na mfumo unaosupport kwenye kile ambacho anakifanya katika pitch.
Na Yanga wanaonekana walimtizama labda kwenye mechi ambazo za michuano ya CAF. AS Vita Club wamekutana dhidi
Ile ya klabu bingwa. Yeah, of course. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba akaona kwamba hawa wanaweza akatusaidia na wamekuja amewasaidia. Lakini ukiangalia pia kwenye sajili hizo hizo, kwa mfano klabu ya Yanga imefanya sajili kwenye hii misimu mitatu mfululizo, kila mwaka wanalivamp kikosi. Yaani kila mwaka unakuta kikosi kinabadilika.
Kinabadilika.
Wachezaji 10 mpaka 11 wanaongezeka kwenye timu. Maanake kila msimu unakuwa na timu mpya. Kila msimu unakuwa na timu mpya, kitu ambacho mwisho siku unashindwa hata kupata chemistry ya timu. Sasa unavyoshindwa kupata chemistry ya timu, mchezaji hujamwangalia mara kwa mara, hujampa game time, baadaye anaondoka. Mchezaji sasa hivi kama alivyo Waziri Junior. Of course alisajiliwa na Yanga ikiwa anatokea kwenye klabu ya Mbao.
Mbao ambayo inashuka daraja.
Yeah, of course Waziri Junior anasajiliwa Yanga. Ukiangalia mimi nilikuwa naelewa sana lengo la Yanga kumsajili Waziri Junior. Wakiamini kwamba Waziri Junior alicheza Toto Africa ya Mwanza. Akasajiliwa na timu ya Azam kama unakumbuka vizuri. Alikwenda Azam akashindwa kufanya vizuri. Tukaamini kwamba amekwenda kwenye klabu ambayo ina pressure kubwa zaidi na ilikuwa wakati wake.
Na haikuwa wakati wake.
Akatoka akarudi Mbao. Ameenda Mbao ukaona kabisa anafunga tena magoli mengi. Yanga akaona okay, kama alikuja Azam akashindwa kufanya vizuri, maana yake ni kwamba amerudi Mbao, atakapokuja kwenye klabu yetu anakuja na kitu kingine ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi. Since amepita kwenye vilabu vikubwa, amepita kwenye klabu ndogo. Katika kipindi ambacho alienda kwenye klabu kubwa, maana yake amejifunza kitu. Atakapokuja kwenye klabu ya Yanga atakuja kufanya kitu kizuri, lakini at the end unaona hata game time imekuwa ni changamoto. Lakini unaona kuna kitu ambacho kipo ndani ya Waziri Junior.
Ya Waziri Junior.